Pia mwili wake kurejea nchini siku ya kesho Alhamis tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2022 majira ya saa 7 mchana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere mjini Dar es Salaam, na hatua za kutoa mwili uwanja wa ndege na baadaye kupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti zitaendelea mpaka siku ya kesho jioni huko Dar es Salaam, kwa matazamio siku ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 2022 kufanya ibada katika kanisa la AIC Chang'ombe lililoko wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Ibada hiyo itaanza saa 4 za asubuhi na itaendelea mpaka saa 8 alasiri, na watu wanaweza kuendelea kuuaga mwili huo mpaka saa 12 za jioni, na maandalizi ya kusafirisha mwili kuleta Mwanza yataendelea jioni hiyo na tayari kwa ajili ya safari siku ya Jumamosi tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Tunatazamia tutakuwa na ibada katika kanisa letu kuu la Makongoro lililo katika jiji la Mwanza siku hiyo ya Jumamosi tarehe 2 kuanzia saa 4 hadi saa 8 za mchana, na baadaye watu wanaweza kuendelea kutoa heshima zao za mwisho katika kanisa hilo la Makongoro hadi saa 12 za jioni, na baadaye mwili kurudishwa tena kuhifadhiwa hadi siku ya Jumapili tarehe 3 za mwezi wa 4 mwaka wa 2022 utakaposafirishwa kupelekwa nyumbani kwake Magu, na ibada ya kutoa heshima na salamu za mwisho inatarajiwa kufanyika katika kanisa la AIC Magu mjini siku hiyo ya Jumapili tarehe 3 kuanzia saa 8 alasiri mpaka saa 12 za jioni, na zoezi litaendelea pia vile vile la kuwaruhusu watu kuaga mwili hata nyumbani siku hiyo ya Jumapili usiku. Siku ya mazishi itakuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 4 za mwezi wa 4, na mazishi yake yatafanyika katika kituo chetu cha mission cha NASA Bulima katika wilaya ya Busega mkoani Simiyu. Tulianza kupata taarifa za ugonjwa wa mtumishi wa Mungu Baba Askofu Mkuu Mstaafu Daniel Nungwana kwa maradhi ya moyo. Alianza kupata huduma za matibabu katika hospitali ya Sekou Toure mjini Mwanza na baadaye kupata rufaa ya kwenda Jakaya Kikwete, hospitali au taasisi ya magonjwa ya moyo. Mwishoni mwa mwezi wa kwanza tarehe 29 na 30 na 31 alisafiri kwenda Dar es Salaam na kuanza kuhudhuria matibabu hayo katika taasisi hiyo ya Jakaya Kikwete, na baada ya uchunguzi ilionekana ya kwamba tatizo lake ni kubwa, linahitaji matibabu zaidi nchini India. Tulianza kufanya taratibu za kumsafirisha kwenda India na kutafuta gharama zilizokuwa zinatakiwa kwa safari pamoja na matibabu yake. Safari yake ilikuwa na changamoto hiyo ya Moyo, lakini sio tatizo hilo ambalo limemuondoa hapa duniani, kwa sababu matibabu yalikuwa mazuri kabisa na alifanikiwa kuanza kurejea katika afya yake vizuri, na baadaye kukawa na complications ambazo zilipelekea mwisho wa safari hiyo. Safari yake ya kurudi nchini ilikuwa imepangwa kufanyika hiyo hiyo tarehe 26 za mwezi wa tatu, na alikuwa katika maandalizi ya kujipanga kurudi, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango mwingine wa kumrudisha nchini kwa njia ambayo sisi wenyewe hatukuwa tumeitarajia.